E bwana, kufuatia kwa vuta ni kuvute kati ya MASHA LOVE na GIGY Money bwana, ni kwamba the end of the day ni kwamba GIGY bwana ameamua kuja kuweka kumaliza kile ambacho kinaendelea kati yao. Yani GIGY Money bwana, baada ya kumwomba radhi Zuchu, sasa hivi bwana GIGY ameamua kuja kulizungumzia sakata zima la MASHA LOVE, kwenda kumzungumzia katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba amekuwa na bifu zito, amekuwa wakitupiana maneno sio kawaida, yani kiliwaka haswa. Sasa at the end of the day ni kwamba ni huyu sorry, GIGY Money ameamua kuja kumaliza utata kwa upande wake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na Masha, ambapo bwana tumepitia hapa page ya GIGY, amekuja ameweka ujumbe hapa kuhusiana na kile kinachoendelea na alichoamua. Ameandika kwa Kiingereza by the way, sidhani kama Masha mwenyewe ataelewa kile ambacho amekiandika hapa GIGY Money. Yani ni kama vile GIGY Money amemchamba Masha kwa Kiingereza, kwa Kizungu. GIGY ameandika kwamba whatever happened happens, yani chochote kile kilichotokea kimetokea. I don't feel like the need to explain or react, sihitaji kujielezea wala kureact. Life keep moving, yani maisha yanazidi kuendelea. And so do I, na mimi pia nazidi kuendelea. I have learned that not everything deserve my energy. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, nimejifunza kwamba sio kila kitu kinahitaji mimi nitumie nguvu yangu. Not every moment need a response, yani kwamba sio kila kitu natakiwa nijibu. I'm letting things be now, yani naacha vitu viwe kama vitakavyokuwa. The unanswered message, the mixed signals, the people who disappeared without explanation. Anasema kwamba bwana, sijibu message, yani kuna message hazijibiwi, kuna mixed signals, yani kuna vitu vinavurugika, na pia vile vile kuna watu wanaondoka bila maelezo. I'm not questioning my worth for it anymore, yani sitojiuliza thamani yangu kuhusiana na hivyo vitu tena. And I don't try to fix what was never mine to heal, yani sitojitahidi kurekebisha kitu ambacho hakikuwa cha kwangu kukitengeneza. Some people are lessons, yani kuna watu wengine bwana ni mafunzo hapa duniani. Some stay for a season, kuna wengine wanakuwepo kwa muda tu. Some are forever, wengine watakuwepo daima na milele. But I'm done researching for clarity from those who brought confusion. Yani nimeacha kabisa kutafuta uwazi kwa wale ambao wananiletea mafundofundo. If it meant for me it will stay. Yani chochote kile ambacho kilikuwa kwa ajili yangu kitabaki. I will find peace in letting go. Yani nitajifunza kupata amani kwa kuacha mambo yaende. Huo ndo ujumbe wa GIGY Money kwa Kiingereza, nimekutafsiria kwa Kiswahili kama ChatGPT. Nadhani utakuwa umeelewa what is going on. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.